Kwa majina naitwa Jefferson Lema, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kongwa. Awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Waziri wa Madini kaka yetu Anthony Mavunde kwa kutukaribisha au kwa kunikaribisha kwenye bajeti ya wizara yake ya madini. Hakika nimesikiliza, nimeielewa, lakini nimebaini kwamba wizara hii ni wizara ambayo bajeti hii ya wizara hii imekuwa ni nzuri hasa kwa wachimbaji wadogo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, inaenda kurahisisha mambo kadhaa kwenye bajeti hiyo. Inaenda kufanya wachimbaji wadogo waweze kufanya shughuli zao kwa wepesi zaidi. Lakini vile vile ukiachana na hawa wachimbaji wadogo, lakini wizara hii inakwenda kutengeneza ajira nyingi sana, haswa kwa vijana wa taifa hili, haswa kwa vijana ambao wamesoma ili eneo au wamesoma mambo ya madini. Kwa hiyo licha ya kwenda kuajiri watu wengi, lakini inaenda kutoa ajira kwa hata ambao hawajasoma. Ndicho kitu ambacho kikubwa nimekibaini kwenye wizara hii ya leo, kwenye hii bajeti ya hii wizara ya madini. Kwa hiyo ndugu mwandishi, huyu waziri amekuwa ni mfano wa kutishwa katika wizara hii toka aingie. Amefanya mabadiliko makubwa, amefanya mapinduzi makubwa kwenye ile eneo. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ameweza kumtafuta kijana ambaye anaweza kuleta mapinduzi kwenye hii wizara ya madini. Kwanza amekuwa licha sasa ya kuzungumza habari za madini na wizara yake, lakini Anthony Mavunde amekuwa ni kipenzi cha wana Dodoma, amekuwa ni kipenzi cha Chama cha Mapinduzi, lakini amekuwa ni kipenzi cha vijana wote wilaya zote na mkoa mzima, lakini nje ya mkoa huu, lakini na Tanzania nzima. Kwa amekuwa ni kiongozi ambaye kwa kweli tunajivunia kwake. Lakini sio tu kujivunia, amekuwa ni mtu ambaye hajaangusha vijana. Dr. Samia alipomteua bado ni kijana. Maana yake kupitia Anthony Mavunde vijana wengi wataaminiwa katika maeneo mbalimbali na kupewa nafasi, kwa kuwa mtangulizi wetu amefanya vizuri. Kwa mimi kama mwenyekiti wa vijana au kama sehemu ya vijana wa mkoa huu, ninampongeza sana Anthony Mavunde. Ni vile chama kimetukataza mitano ni kwa mama tu, lakini amesema wengine tutasubiri mpaka mchakato wa chama utakapotangaza, lakini ingekuwa kimeturuhusu tungesema Anthony Mavunde mitano tena na yeye. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ndugu mwandishi kukushukuru. Kwanza umetoka mbali. Umetoka mbali japokuwa chombo chako cha habari ni kikubwa, lakini umekuja kwa ajili ya hii wizara. Lakini umeona isitoshe unafuatilia ni kwa namna gani wizara imekubaliwa. Leo nilikuwa hapo bungeni, tulipokuwa bungeni hapo nimeona wabunge wameipokea kwa kiasi kikubwa, lakini nimeona wageni waalikwa, lakini nimefuatilia nje ya bunge wananchi wengi wamepokea bajeti hiyo na wameiunga mkono kwa 100%. Maana yake ni nini? Maana yake hii bajeti inakwenda kugusa maisha ya kila mwananchi ambaye anapatikana katika nchi hii. Inaenda kugusa kila mahali, lakini inaenda kama nilivyosema hapo mwanzo, inakwenda kutengeneza ajira nyingi zaidi. Lakini sio tu kutengeneza ajira, lakini inakwenda kutengeneza wanasema wataalamu, inaenda kutengeneza wachimbaji wadogo wataneemeka, wachimbaji wa kati wataneemeka, na wachimbaji wa juu wataneemeka. Ndiyo maana hii bajeti ya leo imekosha wananchi, na ninaweza nikasema toka uhuru hatujawahi kuona bajeti ya madini kama ya kipindi hichi, ndugu mwandishi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kupongeza na niendelee kumwambia Anthony Mavunde anaupiga mwingi na anaendelea kuupiga mwingi. Sisi vijana wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na vijana na wananchi wote tunamuunga mkono kwa 100%, lakini tunasema Anthony Mavunde mitano tena.